Hujambo na karibu kwenye mzingo wa habari wa CFM na tulionayo jioni hii. Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi amesema ni wakati sasa wa Tanzania na Msumbiji kujikita kwenye matumizi ya gesi asilia. Rais Samia Suluhu Hassan asisitiza ushirikiano kati ya serikali na taasisi za dini nchini. Imeelezwa kuwa maonyesho 48 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba ni fursa ya kunadi fursa zinazopatikana katika sekta ya madini. UN yalaani shambulizi dhidi ya shirika la kiutu Kongo. Na kimataifa, wa Palestina watafuta makao baada ya amri ya kuondoka huko Gaza. Karibu, mimi ni Amina Abdul.
Mzingo wa habari. Tunaanza na habari za kitaifa.
Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi amesema ni wakati sasa wa Tanzania na Msumbiji kujikita kwenye matumizi ya gesi asilia bila kujali vikwazo vinavyoweza kujitokeza hasa kutoka nchi tajiri duniani. Amesema hayo wakati akihutubia kwenye hafla ya ufunguzi wa maonyesho 48 ya kimataifa Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba.
Ikumbuke kwamba utulivu na amani ni muhimu kwa matumizi kamili ya fursa za nishati ya nchi yetu hizi mbili zenye akiba kubwa ya gesi asilia katika majimbo mawili jirani, yaani jimbo la Cabo Delgado na mkoa wa Mtwara, katika huu ambao tunahitaji kuendelea kwa kutumia fursa hiyo katika kipindi cha mpito wa nishati. Unajua sasa ulimwengu wote wanaanza kusema kutumia gesi sio vizuri, lakini wanasahau kwamba zamani walitumia hata mkaa ulikuwa unachoma zaidi. Sisi vijiji vyetu bado havina umeme wa kutosha. Kwa nini watupe nafasi ili tujijenge, alafu baadaye twende huko wanakotaka wao? Kwa hiyo sasa ni wakati wanataka kuchelewesha makusudi tusitoe gesi ili baadaye waseme gesi haifai na tuzuke umaskini maishani wote. Unaona?
Kwa upande wake, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewataka wafanyabiashara kuzitumia taasisi za serikali kufanikisha azma hiyo ya kufanya biashara kwenye nchi za nje na hasa eneo huru la biashara Afrika.
Ni kwa namna hii tutaendelea kuifanya Tanzania kuwa mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Kwa msingi huo, nitoe wito kwa Watanzania wenzangu kutembelea na kushiriki maonyesho haya makubwa na kutumia vizuri programu mbalimbali zinazoandaliwa katika kupata wadau wa biashara na uwekezaji. Pia nitoe rai kwa washiriki wote kwa kutumia fursa hii vizuri kujifunza na kujipanga kuhudumia masoko makubwa ya ndani, kikanda na kimataifa. Bila shaka tumesikia kufunguka kwa eneo huru la biashara la Afrika, na hivyo ni waombe wale wote wenye bidhaa zenye viwango kufika TanTrade na kujisajili Wizara ya Biashara na Viwanda ili kunufaika na mpango huo. Niipongeze kampuni 11 ambazo zimeshaanza kutumia fursa hii muhimu kwa kusafirisha bidhaa za kahawa, katani, viungo, karanga na tumbaku kwenda nchi mbalimbali za Afrika ikiwemo Algeria, Nigeria, Misri, Ghana na Morocco.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anasisitiza ufanyaji kazi kwa ushirikiano kati ya serikali na taasisi za dini nchini ili kuendelea kujenga amani, umoja na mshikamano. Amesema kuwa serikali inatambua mchango mkubwa unaotolewa na taasisi hizo ambao huleta matokeo chanya kwa ustawi wa taifa. Amesema hayo wakati akiwasilisha salamu za pongezi kutoka kwa Rais Dr. Samia kwa Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania Mhashamu Wolfgang Pisa, ambaye pia ni askofu wa Jimbo Katoliki la Lindi, kwenye makazi ya Askofu Mtanda huko mkoani Lindi.
Na tunashukuru tunapata ushauri, tunashukuru yako mambo ambayo huwa mnasaidia katika kuifanya nchi hii iendelee. Mshikamano wetu ndani ya nchi, umoja wetu ndio unaozaa tulivu na amani ndani ya nchi. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, niendelee kushukuru Mheshimiwa Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania na Baba Askofu wa Jimbo, Askofu Mkuu wa Jimbo letu la Lindi. Sisi tunaamini uwezo huo unao na Mungu atakusaidia katika kutekeleza wajibu huo. Sisi serikali tutaendelea kukupa ushirikiano wa dhati wakati wote tutakapokuwa na jambo lolote ambalo nadhani serikali inahitaji kushauriwa, uwe huru wakati wote unapodhani serikali sasa inahitaji tuunganishe nguvu zetu pamoja, nayo pia sisi tutakupa ushirikiano.
Kwa upande wake, Askofu Pisa amemshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa salamu za pongezi za kuchaguliwa kwake kuwa rais wa TEC.
Mzingo wa habari unakupeleka katika habari za biashara.
Mtendaji mkuu shirika la madini la taifa STAMICO Dr. Venance Mwase amesema kuwa maonyesho 48 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba ni fursa ya kunadi fursa zinazopatikana katika sekta ya madini. Amesema hayo alipotembelea na kukagua banda la Wizara ya Madini sambamba na taasisi zake katika maonyesho hayo ya Sabasaba yanayoendelea katika viwanja vya Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Amesema kuwa zipo fursa nyingi katika sekta ya madini ikiwa ni pamoja na uwekezaji katika utafiti na uchimbaji wa madini sambamba na fursa za utoaji huduma katika maeneo mbalimbali ambayo kuna miradi ya madini ikiwemo vyakula pamoja na usafiri.
Unaendelea kusikiliza Mzingo wa Habari, na sasa ni habari za mataifa ya Afrika.
Mratibu wa Umoja wa Mataifa wa misaada ya kiutu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amelaani shambulizi lililolenga msafara wa kiutu mashariki mwa nchi hiyo na kusababisha vifo vya watu wawili. Shambulizi hilo liliulenga msafara huo huko Kivu Kaskazini usiku wa Jumapili, eneo ambalo limezongwa na mapigano tangu mwaka 2021 kufuatia hatua ya waasi wa M23 kuanza tena mashambulizi yao katika eneo hilo. Msafara huo ulikuwa unatoka eneo la mapigano na ulikuwa ukielekea eneo la kaskazini, ndipo uliposhambuliwa karibu na mji wa Butembo katika eneo la Lubero. Shambulizi hilo lilifanywa na vijana waliokuwa wanafikiri kwamba wanavamiwa na waasi. Shirika la misaada ya Uingereza Tearfund siku ya Jumatatu lilikuwa limesema kuwa wafanyakazi wake wawili hawajulikani walipo, ila jana likatoa taarifa ya vifo hivyo. Na waandamanaji nchini Kenya jana waliendelea na maandamano katika mji mkuu wa Nairobi na miji mingine kuhusu mswada wa fedha ambao walikusudia kuongeza ushuru. Polisi waliwarushia mabomu ya kutoa machozi waandamanaji jijini Nairobi, huku biashara nyingi zikiendelea kufungwa kwa hofu ya kuporwa. Barabara kuu ya kuelekea mji wa pili kwa ukubwa nchini Kenya, Mombasa, ilifungwa huku waandamanaji wakiwasha moto. Mjini Mombasa, magari matano yalichomwa na waandamanaji nje ya hoteli ambayo mmiliki wake anadaiwa kuwafyatulia risasi waandamanaji waliokuwa wakifanya uporaji. Licha ya Rais William Ruto kubadili msimamo na kusema kuwa hatotia saini mswada wa fedha, baadhi ya waandamanaji sasa wanamtaka kiongozi huyo kujiuzulu na kumshutumu kwa utawala mbovu.
Mzingo wa Habari unakuletea habari za kimataifa.
Wapalestina wanaendelea kutafuta makao baada ya kukimbia makazi yao kusini mwa Gaza na kulalamikia uhaba wa maji, wakati ambapo Israel inaendelea na mashambulizi ya kijeshi katika eneo hilo lililo na idadi kubwa ya watu. Kulingana na wakazi, vikosi vya Israel vimefanya mashambulizi mapya katika mji wa kusini wa Rafah, wakati ambapo kumeshuhudiwa mapigano makali na wanamgambo wa Kipalestina usiku wa kuamkia leo. Maafisa wa afya wanasema karibu watu 12 wameuawa katika mashambulizi mapya katika eneo la kati na kaskazini mwa Gaza. Viongozi wa Israel wamesema wanamalizia awamu ya mapigano makali na wanamgambo wa Hamas na baada ya hapo watageukia operesheni yenye malengo katika vita hivyo. Na ndege ya Urusi isiyokuwa na rubani na msururu wa makombora ya angani katika mji wa kati wa Ukraini na Dnipro imesababisha vifo vya watu watatu na kuwajeruhi wengine zaidi ya dazeni moja. Hayo yamesemwa na gavana wa mkoa huo Serhiy Lysak. Hali hii inatokea wakati ambapo mtu mwingine mmoja ameuawa na wengine wanne kujeruhiwa kufuatia mashambulizi ya Urusi katika eneo la kaskazini mashariki na Kharkiv. Katika kijiji cha Ruska Lozova, watu wawili wamejeruhiwa na nyumba 10 kuharibiwa katika shambulizi lililofanywa alfajiri ya leo. Urusi mara kwa mara imekuwa ikikanusha kuwalenga raia tangu ianzishe uvamizi wake wa Ukraini mnamo Februari mwaka 2022.
Kabla ya kuhitimisha mzingo wa habari, tujikumbushe tuliyokuwa nayo jioni hii. Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi amesema ni wakati sasa wa Tanzania na Msumbiji kujikita kwenye matumizi ya gesi asilia. Rais Samia Suluhu Hassan asisitiza ushirikiano kati ya serikali na taasisi za dini nchini. Imeelezwa kuwa maonyesho 48 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba ni fursa ya kunadi fursa zinazopatikana katika sekta ya madini. Na katika habari za Afrika umesikia UN yalaani shambulizi dhidi ya shirika la kiutu huko Kongo. Na kimataifa, Wapalestina watafuta makao baada ya amri ya kuondoka Gaza. Asante kwa kusikiliza Mzingo wa Habari jioni ya leo. Endelea kusikiliza kipindi cha Drive Back hadi saa 1:30 usiku. Mimi ni Amina Abdul.